السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jana nilipata kuongea na mama mmoja kwa njia ya simu, akasema kwamba anafuatilia sana yeye na wenzake durus ambazo tumeanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na akalaumu sana kwamba mada zote takriban yeye amezisikiliza, lakini zote zilikuwa zinawahusu wanaume. Akaniambia hivi, huoni kama mama zako au dada zako na sisi tunahitaji kukumbushwa? Nikamwambia kwamba mada zote zilizozungumza haziwahusu wanaume, zinawahusu waumini wote, na ikiwa hatukuspecify katika durus kwamba hii ni kwa ajili ya wanawake au kwa ajili ya wanaume, lakini kwa hakika tadhkira ikija inawahusu wote wote. Lakini min babil amana, nadhani wanawake mara nyingi wanakuwa wanapenda kutajwa tajwa katika baadhi ya mihadhara kwamba hii special kwa wanawake. Na darsa nyingi tumeshakwisha kuzieleza kuhusu habari ya mama zetu na dada zetu na wake zetu, kuwakumbusha katika masala fulani, kwa sababu tunaamini kwamba anapotengenea mwanamke umetengenea umma mzima. Al-ummu madrasa in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq. Anasema mama ni sawasawa na shule, ukimwandaa vyema mama umeandaa jamii yote. Na kwa kuwa amenikumbusha suala la kila mmoja kutaka fulani ongea hivi, fulani ongea hivi, fulani ongea vile, ni suala ambalo huwezi kumridhisha kila mmoja. Nasema ridha aljamii ghayatun la tudrak. Daia anakuwa ana mikakati yake, anakuja katika fikra zake kwa taufiki ya Allah kwamba nizungumzie suala fulani au kadha au kadha, lakini ni wajibu wa Waislamu kukumbushana kama hivyo, tukiwa tunaona kwamba kuna kitu fulani kimetokezea au jambo kadha ni muhimu liongelewe, na tunaweza tukalizungumzia kwa ajili ya ukumbusho. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala, nimemwahidi yule mama kwamba insha Allah tutataja baadhi ya mambo maalum ambayo yanawahusu akina mama. Na mambo haya huenda yakaleta tadhkira, yakaleta mwangaza na faraja na nur Kwa sababu mama ni mamangu, ni mamako wewe, ni mke wangu, ni mke wako wewe, ni dadangu, ni dadako wewe, ni binti yangu, ni binti yako wewe, ni jirani, ni jirani yako. Na hivi hivi ndivyo tunavyoishi. Wanawake kama tulivyoambiwa, wazungu wanasema we can't live with them, we can't live without them. Hatuwezi kuishi nao, hatuwezi kuishi bila wao. Yote yote yanawezekana. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala nimehusisha mada ambayo ni khasa kwa ajili ya wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusisha siku khasa kwa ajili ya wanawake, kwa sababu anajua umuhimu wa wanawake na anajua kwamba mwanamke ni mtu muhimu sana, bali nyuma yake unasema waraa kulli rajulin adhim imraa, nyuma ya kila mtu mkubwa aliyefaulu, aliyetajika na kutambulikana, basi yupo mwanamke, kama alivyokuwa nyuma ya Mtume Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kufaulu kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka leo ikawa dhikruhu bado inaenea katika kila pahali, huwezi kumsahau Bibi Khadija allati badhalat bimaliha, badhalat binafsiha, badhalat bal dhahat bikulli shay. Bibi Khadija kasacrifice kila kitu chake kwa ajili ya Bwana Mtume na dini yake, na kwa ajili ya kumhakikishia kwamba anafaulu katika mambo. Na kitu kikubwa alichompa zaidi kuliko yote ni utulivu aliyompa, ikawa kama ni waziri dakhilia, na Mtume saa sallam mambo yake yote ya nje anayoyafanya, akirudi nyumbani anapata better support na anapata saada na itminan na sakina. Mwenyezi Mungu atujalie sakina fi qulubina. Lakini mwanamke ambaye nataka kumtaja leo ni mwanamke sharifa, naziha, karima, ambaye kama tutajaliwa kuwa naye katika mujtama, itakuwa mujtama wote unabadilika, kwa sababu kama tulisema yeye ni madrasa, tastati'u an tughayyira almujtama biaqalla min tarafati ain, anaweza kubadilisha jamii hii kwa kupepesa tu au kufumba na kufumbua. Naam, almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni sawasawa na silaha iliyo na makali kote kote, makali ambayo ikitumiwa katika halali, ikitumiwa katika haram, hakikisha kwamba atafaulu tu. Na miongoni mwa mambo yanayosikitisha sana leo ni kwamba silaha hii imetumiwa zaidi katika shar kuliko ilivyotumika katika kheri. Naam, huyu mama nilimwambia neno moja ambalo ndio itakuwa unwani ya darsa yetu leo. Nikamwambia, unajua kwamba mwanamke bora ni yule ambaye anaweza akafanya jambo miongoni mwa mambo ya kheri ya halali yanayomuuma na kumuumiza huyu mwanamke, lakini akawa tayari kulifanya, si kwa lengine lolote, ni kwa sababu tu ya kutia furaha katika moyo wa mumewe. Basi huyu bibi alishindwa kunijibu, lakini aliyataka mwenyewe, kwa sababu aliniambia sijazungumzia kuhusu wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha mifano katika hilo kwamba almar'a as-saliha ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amethubutu kueleza kwamba hii dunia yote ni starehe, dunia yote ni pumbao, dunia yote ni tamattu, ad-dunya kulluha mata'un, dunia yote yote yote, Mtume anasema ni starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu as-saliha. Lakini starehe hizo za dunia zote zilizokuwa bora kuliko zote ni kuwa na mke bora. Ukiwa na mke bora umepata khairu mata'i dunya. Walidhalik Mwenyezi Mungu anasema fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra famina an-nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab.
Katika kuitafsiri aya hii ulama wakasema Mwenyezi Mungu alichukizwa na dua za waliokuwa wakiomba mambo ya dunia tu wakifika Makka, na hao wapo mpaka leo. Akifika mbele ya Alkaaba utaomba nini? Nipate mali. Zama zetu na zama zilizopita, Allahumma ij'al hadhihi sana sana ghaithin wa matar khisba, ya Rab, mwaka huu jalie mwaka wa mvua, mimea mashambani tupate mazao, ya Rab, jamal naqa, ya Rab, nakuomba ngamia. Ndo watu walikuwa wakiomba akifika kwenye Alkaaba au mbele ya Mwenyezi Mungu katika nyumba yake. Na leo vile vile watu huondoka akapanga listi ya mambo akifika mbele ya Alkaaba, kwa sababu amesikia kwamba Mtume anasema kuna amakin allati manake addua fiha mustajab, kuna sehemu ukienda dua Mwenyezi Mungu anazipokea. Nda ru'yatil Kaaba, katika sehemu za haram, ukiona Alkaaba unaomba dua, basi anaweka list. Katika ile listi hakuna kitu cha akhira hata kimoja, yote ya duniani. Anaomba magari, majumba, mimea, starehe za mashamba na mafarasi na nini, zote zote zote, akhira hamna. Lakini Mwenyezi Mungu akasema hawa watu wanakosea na wanakosa aufara alhadhi wan nasib fil akhirah. Ndio akasema faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Hawa wanaotaka mambo ya dunia wanapata, lakini hawana fungu kesho akhira. Hasara iliyoje! Unaishi kidogo tu katika dunia, ulichokitaka chote umekimaliza au hukimalizi. Naam, Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuitaka dunia tutampa, lakini kwa kiwango gani tutampa hiyo dunia? Ma nasha liman nuridu, kiwango tunachotaka sisi na tunampa tunayemtaka sisi. Kwa hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu hata hiyo dunia kuigawa. Kwa hiyo lakini anasema na miongoni mwa watu hao watu Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwao tuwe sisi, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Husema ya Rabbi, tupe mazuri, tupe kheri ya dunia na tupe kheri ya akhira na tukinge na adhabu ya moto. Naam, usiombe akhira peke yake, wala usiombe dunia peke yake. Khairukum man akhadha hadhihi wa hadhihi, pakukuwa uko duniani omba vile vile, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hapa duniani kuna sehemu yako, kwa sababu uko duniani. Ad-dunya mazra'atu al-akhirah. Kwa hiyo muombe Mungu akupe cha duniani na umuombe Mungu akupe cha akhira na akukinge na adhabu ya moto. Kwa hiyo kuna kheri za dunia na kuna kheri za akhira. Wakasema ulama, kheri za dunia ni nini? Wakasema almar'atu salihah, alafiya, kuwa na afya njema katika kiwiliwili, albaitul wasi', kuwa na mtu na nyumba yake pana, anaweza kuja mgeni akalala, almarkabul hani, kuwa na kipando kizuri, aljarul khair, yani jarul hasan, mtu alokuwa mjirani lakini mzuri. Hivi vyote ni katika kheri za dunia ambazo ukipata wewe, khairu dunya quddima ilaika qabla al-akhirah, kheri ya dunia au pepo ya dunia Mungu anakuletea hapa duniani kabla ya akhira. Ukiwa na mke mzuri na nyumba nzuri na kipando kizuri na afya nzuri na jirani mzuri na vitu vingine na Mungu akakuafikia kufanya ibada. Man alladhi yuwaffiquka lilibada, la haula wala quwwata illa billah. Zote hizi ni katika kheri za dunia, na ukiwa uko katika hali hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu. Imebaki kheri ya akhira. Kheri ya akhira ni kupata janna, ru'yatullah, hurul ain, jannatul firdaus wa riyadhiha, anharul janna, taamul janna, fawakihul janna. Vyote hivyo ni katika kheri za dunia. As'alullah li wa lakumul janna, namuomba Mungu aniruzuku mimi pamoja nanyi pepo insha Allah. Ikhwata al-iman, mwanamke anaweza akasacrifice kwa kitu ambacho anakichukia kwa sababu ya kumfurahisha na kumridhisha mumewe.
Anaweza akasacrifice, akafanya kitu anachokichukia kwa sababu ya kumfurahisha au kutaka radhi za mumewe. Siku miongoni mwa siku Nabii Ibrahim alipoingia Misri kama ziara, mfalme wa Misri alikuwa Jabbar, na alikuwa hashuhudii mwanamke mzuri ila anamtaka yeye, na alikuwa akiuliza aliyeandamana na mwanamke yule ni mumewe au ni babake au ni nduguye. Akaeka kanuni katika sheria zake kwamba mwanamke yoyote mzuri atakayemtaka akiwa na mumewe, basi sheria auwe yule mume, achukue yule mwanamke. Na ikiwa ni babake anaacha, ikiwa ni ndugu yake anaacha. Basi siku miongoni mwa siku aliingia katika nchi hii ya Misri Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam na mkewe Sara. Na Sara, ndugu zangu, ni mama yetu ambaye inasemekana katika historia hakuna mwanamke mzuri kama Bibi Sara baada ya Bibi Hawa. Maana mama Hawa ndo mwanamke mzuri kuliko wote. Kwa sababu gani? Yeye ni katika wale walioumbwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na mikono yake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alipokuwa Bibi Hawa ni mzuri kuliko wote, la ajaba, hakuna cha ajabu juu ya hilo, kwa sababu ametokana na kiumbe mzuri ambaye ni Adam, na Adam asingekuwa mzuri kwa sababu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mikono yake mitukufu. Kwa hiyo Bibi Sara inasemekana ana nisful jamal, nusu ya uzuri. Uzuri wote ameenda nao Bibi Hawa, lakini nusu yake ameuchukua Bibi Sara. Na wengine watakaokuja baada ya hapo tena watakuwa yaktabisuna au taktabisuna min jamaliha, wanatokana na uzuri huo. Naam. Sasa mwanamke huyu alikuwa ni mrembo kupita kiasi, na mwanamke akiwa mrembo ana uchawi wake, ana fitna zake. Naam. Lipita kundi la wanawake fulani, basi mmoja katika wanaume akalishuhudia, akaona wanawake walivyokuwa warembo, akasema la ilaha illa Allah, inna nisaa shayatinun khuliqna lana, hakika wanawake ni mashetani tuliumbiwa sisi wanaume. A'udhu billahi min sharri shayatina, najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shari za mashetani. Akapa mgongo akageuka. Kumbe wenyewe walisikia maneno haya, nisau shayatinun khuliqna lana a'udhu billahi min sharri shayatin. Mwanamke mmoja alikuwa na yeye tuhsinu shi'r, anasema na yeye mashairi, akamjibu akamwambia bali nisau rayahinun khuliqna lakum, bali wanawake ni merehani mmeumbiwa nyinyi wanaume. Wa kullukum yashtahi shumma rayahina, na nyote kila mmoja anatamani kuubusu mrehani. Sisi sio mashetani, sisi ni merehani, na nyinyi mnaona furaha na harufu nzuri katika merehani na mnatamani kuubusu mrehani. Nani kati yenu anatamani kuubusu mrehani au kusikia harufu njema? Basi ndivyo walivyo wanawake, lakini wa halali ambao Mungu ametuhalalishia akasema, fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni kwa idhini ya wazee wao na mawalii wao na watu wao. Naam, kama hujijui kama we ni mwanamme au ni mwanamke, maana kuna watu wengine bado mpaka sasa hivi hawajajijua wao wako katika grupu gani. Wallahi alazim, umesikia mtu anaolewa na mwanamme mwenzake? Umesikia mtu anakwenda kwa mwanamme mwenzake anamuoa? Umesikia mtu anataka kuolewa na mwanamke mwenzake? Sasa wewe umejijua kweli wewe ni nani? Unapeleka na posa eti mnatafuta kadhi tena, kadhi sijui unapata wapi, kisha inatangazwa na ndoa, bali ni kampeni maalum leo katika ulimwengu, wapeni haki zao hao. Haki zipi? Za kuoana wadume kwa dume au wanawake kwa wanawake, vitu ambavyo hata wanyama hawafanyi. Kama hujijui kama we ni mwanamme au ni mwanamke, Hufika pahala mtu ghariza zikamtambulisha zikamjulisha kwamba wewe sasa unahitaji mwenzako. Mwenzako ndicho kilima kilichotumika katika Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وخلق منها زوجها. Mcheni Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja tu na akaumba kutokana na hiyo mwenzake. Una mwenzako, na kilma zauja kina maana pana kuliko hiyo. Na yule mke pale nyumbani akiwa mutia, akiwa mzuri, akiwa waheri, akiwa bora, ikiwa kuna mambo ya kheri anayoyafanya, istahaqat kalimata zauja, kile kilima cha zauja kile imestahiki. Na ndio maana ndani ya Qur'ani ukikuta kilima cha zauji ni mke bora ambaye hakuna kasoro wala khalal, hakuna tatizo lolote, khalal yoyote kiaqida au kiakhlaq au kiwajibati allati farada Allahu bainahuma, hakuna khalal, anakwenda katika mambo sawa sawa. Kimetumika kilima cha zauja. Kitumika kilima cha mraa, ujue kuna matatizo, kuna khalal. Mraa, mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Hakusema zaujata Nuhin wa zaujata Lut. Kwa nini hakukitumia neno zauja alikuwa mkewe huyu? Kwa sababu kulikuwa kuna khalal, khalalun fil aqida, itikadi hazikuwa sawa. Ni mkewe kweli, kamuoa kweli, lakini mke haamini anachoamini mume. Mume ni taqiyun muwahidun billah, lakini mke anasaidiana na watu wengine, hayuko katika upande wa mumewe. Kilma cha zauja akapokonywa, kasema tu Mwenyezi Mungu akapiga mfano kwa waliokufuru, mke wa Nuh na mke wa Lut. Mke wa Nuh na mke wa Lut hawakuwa Waislamu, kuna khalal fil aqida. Bali mke wa Lut alikuwa akiwatafuta wale waovu wenye kufanya vitendo vichafu wanaume kwa wanaume, anakwenda anawaambia nyumbani kwa Lut leo wamekuja wageni wa kiume, ma raaitu ahsana sura minhum, sijawahi kuona sura nzuri wazuri kama wao, njoni nitawafungulia milango. Watu wanakuja, wanaambia Lut, tumesikia kumekuja watu wapya katika nyumba yako, wewe tunaomba watoe ili na sisi tupate kuona testi yao na ladha yao inakuwaje. Tizama uchafu waliokuwa wakiufanya, hata mtu akija mgeni pale wanataka na wao kuona mgeni anakuwa vipi. Nabii Lut analia, anasema haulai banati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tukhzuni fi dhaifi, hawa binti zangu, yani wanawake hawa waumba Mwenyezi Mungu. Maana nabii kwa wanawake wote ni kama baba. Yani wanawake hawa mmeumbiwa nyinyi, hamwataki, mnataka wanaume wenzenu. Wanawake hawa Mwenyezi Mungu maumbile yote yameandaliwa kwa ajili yenu, nyinyi hamwataki, mnataka wanaume wenzenu, hamumuogopi Mungu? Sikia jawabu lao nini? Tankhali'u minha alqulub, jibu linang'oa nyoyo. Ya Lut, laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Lut, unajua kwamba sisi hatuna habari na wanawake, na usijifanye hujui sisi shughuli yetu ni ipi, unajua vizuri tunachotaka, walete. Subhanallah, ta'lamu ma nurid, unajua tunachokihitaji.
Mke wake Lut ndo alisababisha haya. Kile kilma cha zauja hakikusihi kuambiwa mwanamke huyu. Nikisema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma, alifanya khiana hawa, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, hawakutoshelezeka na kitu chochote kutoka kwa Allah. Waqila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Alafu tizama, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, pia hakuambiwa zaujata Fir'aun. Kwa sababu gani? Pia kulikuwa kuna khalal, kuna tatizo, mushkila fil aqida. Asiya bintu Muzahim ni muwahidatun billah. Fir'aun anasema ana rabbukumul a'la, anadai uungu, ni mtu na mkewe, lakini kusema zaujata Fir'aun, anasema wala zauja Fir'aun, akasemaje? Imra'ata Fir'aun. Kwa sababu kuna matatizo kati ya wawili, matatizo yenyewe itikadi haikuwa sawa, bali hata wale waliokuwa katika itikadi moja ni Waislamu wako sawa, lakini kuna tatizo kidogo tu katika akhlaq labda. Pia Mwenyezi Mungu hakukisema kilima cha zauja. Aliposema Sayyiduna Zakaria, asema rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira. Kusema wa kanat zawjati wa kanat imra'ati aqira, mke wangu ni tasa. Tatizo lilokuwa hapa ni kimaumbile, tatizo la ugumba, tatizo la utasa. Bali ulama wanasema pia sio tatizo tu hilo, bali kulikuwa kuna tatizo fil khuluq, kanat badhi'atu lisan, bali alikuwa mdomo wake sio mzuri sana wa kuzungumza, hakuwa akizungumza manake maneno mazuri zaidi, bali ilikuwa kuna tatizo. Chochote kitakachokuwa kinaonyesha kulikuwa kuna tatizo, tatizo lenyewe lilisababisha kile kilima cha zauja hakikuwepo hapa. Kanat imraati aqira, mke wangu ni hivyo alivyokuwa. Wa Zakaria idh nada rabbi la tadharni fardan wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Tizama tatizo lilipoondoka, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Tatizo lilipoondoka, kile kilima cha zauja kilirudi. Aslahna lahu zawja, tulimtengezea mke wake, ikawa maneno yake ni mazuri na lile matatizo ya ugumba yameondoka. Kwa hiyo akiwa dhatu khuluq, akiwa dhatu qiyam, tatizo lile linaondoka na kilma cha zauja kinabakia pale, anaitwa zauja kama kawaida. Lakini mwanamke akiwa mzuri, akiwa katika hali yote, utakuta kilma hichi kinatumiwa kilma cha zauj mahala popote pale kitatumika tu. Naam, kitatumika tu. Sasa mimi nauliza ndugu zangu, tulikuwa hapa nyumbani tuna zauja au tuna mraa? Kila mmoja anajibu swala hilo katika roho yake. Lakini Mwenyezi Mungu atupe azwaji, atutupe mraa, atupe azwaji, wanawake waliokuwa wanafungamana na waume zao katika kheri na katika baraka. Sayyidina Ibrahim akaingia na mkewe Sara. Mfalme yule akapata habari, ana mashushushu wake na maaskari wake wanamwambia, laqad dakhalat fi misra imra'atun ma ra'ayna ahsana minha. Leo leo ameingia mwanamke mzuri mrembo, hatujawahi kuona mzuri kama yeye. Nileteni. Sio wa ma'aha rajul, lakini ana mwanamume ameingia naye ndani hapa, hatujui ni mmewe au ni babake. Anasema isalu rajul, muulizeni huyo baba, in kana zawjuha, ikiwa in kana zawjan laha, ikiwa ni mumewe, anasema faqtuluhu, muweni mumewe, nileteni mwanamke. Ikiwa ni ndugu yake, ikiwa ni babake, mwacheni, mchukueni, mwacheni, maana anaachwa. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia mkewe Sara, hapa tulipoingia hakuna mu'min siwaya wa siwaki illa ana wa anti. Mu'min ni wawili tu, mimi na wewe. Shaletiwa wahi, Jabari atakuua huyo.
Atachukua na mke wako. Kwa hiyo kwa ajili hiyo akija akikuuliza wewe ni nani, mwambie mimi ndugu yake. Mke wangu akikuuliza wewe nani wako, wewe mwambie huyu ndugu yangu. Na hii ni tauria, ni uongo uliokuwa kwa mbali, lakini ni ukweli, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, Waislamu ni ndugu. Kwa hiyo hata mkeo ni ndugu yako, lakini ndugu yako katika dini na sheria. Sasa Nabii Ibrahim sema huyu ndugu yangu ni ndugu yake katika dini na itikadi na sheria, sio ndugu ule tunaojua sisi wa damu na nasaba na hivi na hivi. Kama ndugu yake asingemuoa, lakini ni ndugu yake. Kwa hivyo, kwa hiyo hata mitume walikuwa wakidanganya, sio kudanganya kule tunakodanganya sisi, uongo mweupe mweupe, uongo uliokuwa ndani yake una kinaya na tauria, lakini ili apate kuwafundisha watu kwamba ikifika hadi basi useme uongo, angalau pia tafuta ule uongo wa kusema uko karibu na kweli, au kinaya, kinaya kuwe na ndani yake kuna kinaya. Ndivyo alivyotaka kusema Nabii Ibrahim. Kwa hiyo akija akikuuliza mwambie mimi ni ndugu yangu huyu, na mimi nitasema huyu dadangu, na kwa hakika ni ndugu yake katika Uislamu, ni dada yake katika Uislamu, hakuna kosa juu ya hilo. Naam. Akaja baba yule akauliza, we nani? Kaambia huyu ndugu yangu. Na huyu nani kwako? Huyu dadangu. Basi kamchukua mwanamke yule, maadamu ni dadake, akamchukua mume wake. Yaani ukisema ni mume unauliwa, lakini ukisema ni ndugu au ni dada huuliwi, lakini mke atachukuliwa, we utaachwa hai, kwa sababu mume mke wake hawezi kushare na mtu yoyote mwingine. Sasa bora amuue kabisa. Akachukuliwa akapelekwa mpaka mbele ya mfalme, akamwambia mwanamke, ingia huku katika chumba maalum. Nabii Ibrahim akaletewa kama television, kawa anaona kila kitu kinachofanyika kule, anakiona. Madenda yanamtoka kuona uzuri wa Bibi Sara, mfalme huyu. Akapeleka mkono kukamata baadhi ya vitu fulani katika mwili wa Bibi Sara. Bibi Sara akanyanyua mikono akasema, Allahumma in kuntu amantu bika wa birasulik, ya Rabbi, kama nimekuamini wewe na mtume wako, imani ya kweli, fala tusallit alayya alkafir, usimsalitishe, usimpe uwezo kafiri kunigusa hata mwili wangu. Hakusema Ibrahim mwenyewe hana chochote, siku zote mimi niko naye tabu, njaa tupu. Leo imefika kwa mfalme, sirudi tena. Ingekuwa wanawake wa leo wangesema kwa heri babu, wewe huko nishapata haya mshiko, kwa heri. La tusallit alayya alkafir, usinisalitishie kafiri ya Rab. Mkono anaupeleka ukaparalyze, shullat yadu, ukaparalyze. Umeparalyze mkono, hauwezi tena hata kunyanyuka. Akasema hii vile vitu vizuri nataka kuvikamata, imekuwa wabalan alai. Kapiga kelele mpaka askari wakaanza kuzunguka pa, kuna nini? Mfalme anakufa. Bibi Sara akasema, ya Rabbi, wasije wakaniua kwa sababu mfalme wao kaparalyze. Ya Rabbi, mrudishie uzima wake na mkono wake. Mkono ukarudi pale pale, ukarudi. Umerudi, akaona yeye umerudi, kapeleka tena mara ya pili. Alikuwa mzuri kiasi gani? Ingekuwa mimi na wewe tushakimbia zamani, lakini huyu hakukimbia. Kapeleka mkono tena mara ya pili, fashullat thania, kwa paralyze mara ya pili tena. Akamwambia, fukini, najua ni wewe unaniapiza, niombee kwa Mungu wako urudi katika hali ya kawaida. Ukirudi sikukamati, nitakuachia. Akamwambia, ya Rabbi, mwachie. Ukaachiwa. Umeachiwa. Akapeleka tena mara ya tatu. Amepeleka mara ya ngapi? Mara ya tatu. Shari na uovu, mtu ukiona ameingia katika shari na uovu mpaka amekuja amekamatwa, ujue alianza zamani. Hata wezi hao wanaokamatwa katika kuiba viatu, msije mkafikiria siku ya kukamatwa ndio siku ya kuiba.
Siku nyingi anafanya mambo hayo, na watu wenye kufanya machafu na maovu huwa wameanza zamani. Ndio maana Sayyidina Umar siku alipomkamata kijana anaiba akaletwa kwake, akamwambia mkateni mkono. Kaja mamake anamwambia, ya Amira almu'minin, msamehe mwanangu, innahu saraka li awwali marra, mwanangu kaiba kwa mara ya kwanza leo, msamehe. Umar kasema lau kana awwala marra la satarahu Allah, ingekuwa mara ya kwanza hii Mungu angemstiri, lakini hii inaonekana sio mara ya kwanza. Akaambia subiri usikie, tumuulize mwanao. Akamwambia ya ghulam astahlifuka billah, hii leo ni mara ya ngapi unaiba mpaka unataka kukatwa mkono? Akamwambia amma waqad istahlaftani billah, ama umenitajia Mungu, lazima hapa niseme ukweli. Laqad saraqtu qabla hadhihi 17 marratan, nimeiba kabla ya leo mara 17. Ndio maana nimekama. Sasa unasikia? Kwa hiyo Mungu hata wale wezi anawastiri, wale watu wenye kufanya visa vya ajabu ajabu anawastiri. La'allahu yatubu yawman, pengine siku moja atatubu, atarudi kwa Mungu. Mungu amemstiri stiri, amemstiri stiri mpaka aje atubu. Hakutubu, kapeleka kwa mara ya tatu. Allah subhanahu wa ta'ala akaufanya mkono ukaparalyze zaidi ya vile, akamwambia fukini, waahiduka wa waahidu Allah lan auda, sirudi tena kukurudia kukuchezea, kutaka kukuchezea. Akamwombea mkono karudi salama. Akaona nimpe zawadi huyu, sio mwanamke wa kawaida. Mwanamke yeyote alikuwa anajiheshimu anastahiki zawadi. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Akawa katika wanawake bora kwa sababu alijihifadhi akajiheshimu. Mwanamke akijiheshimu akajihifadhi anapanda daraja kubwa sana katika uchamungu. Basi akamwambia, kwa kuwa umejihifadhi, nitakupa mwanamke huyu akutumie zawadi, na binti hapa mzuri mrembo, nampenda sana, ana akhlaq rafia, ana qiyam na muthul, ahabuha laki, nitakupa kakutumikie wewe, ni mwanamke mwingine sharifa kabisa. Akampa mwanamke anaitwa Hajar, akamwambia chukua huyo zawadi yako kwa uchamungu wako. Akaondoka akarudi kwa mumewe Bibi Sara. Nabii Ibrahim anamwambia imekuwaje? Akamwambia laqad kafani la, Mungu amenitosha. Akamwambia nimeona kila kitu ulikuwa naona, Mungu ananipa television vipi? Allahu yudafiu anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawastiri, ni ngao ya waumini, ni ngao ya waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi kwa mumewe akiwa na Bibi Hajar. Sasa kuna siku miongoni mwa siku Bibi Sara alimwambia Nabii Ibrahim, mimi nataka nikupe zawadi. Zawadi gani? Nikamwambia Hajar, saahabuha lak, nitakupa wewe, uwe milki yako ya yamini, uwe mke wako, muoe. Ukisha muoa tutapata watoto. We unajua kwamba mimi na wewe ishafika miaka zaidi ya 80 hatujapata mtoto. Bibi Sara alikuwa hapati mtoto, hazai. Kwa hiyo fursa ya mimi kupata mtoto ipo. Nimepata kijakazi hiki kutoka Misri, na mimi kijakazi hiki nakupa wewe mume wangu, ili apate kuwa mkeo, upate kuzaa naye, uwe na furaha mume wangu, kwa sababu nimeobserve katika uso wako hakuna furaha, kwa sababu Mungu hajakupa mtoto mpaka unaomba Rabbi, ya Rabbi, nimekosa nini mimi hujanizoesha, kila ninaloomba unanipa. Fahabli min ladunka waliya, nipe mtoto yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Zote zidua anaomba mtoto. Mwanamke anaona mumewe anavyoomba, yulihu bidua, anaomba kwa Allah apate mtoto, mtoto iwe thamara, thamara ipate kuwa na saada fi qalbi, na yeye apate kwenda na kurudi huko na mtoto wake, ana furaha. Mwanamke akajua kwamba mume wangu kumbe akipata mtoto atafurahi, atakuwa said, atakuwa happiness itakuwepo. Sasa hilo ninaweza kulifanya mimi, japo ni chungu, ni kali, zito, Lakini potelea mbali, maadamu namfurahisha mume wangu. Naam. Bibi Sara akamwambia Ibrahim, mchukue Hajar, muoe, tutapata mtoto. Na ni mwanamme gani anayeambiwa na mkewe ruhusa kaoe, alafu akasema a, mie wewe tu unanitosha, sijawahi kuona wala sijawahi kusikia habari hizo. Sijui wewe mwenzangu vipi? Kuna watu wanasema kimya kimya, mie bwana wakiwa wawili siwawezi, watatu siwawezi, huyo mmoja nataka kumkata nusu. Wanasema huyo mmoja nataka kumkata nusu. Huyu unamuona anawatafuta wanawake wa nje nje, kama yule mmoja anataka kumkata nusu, lakini bado kuna wengine anatafuta. Ana vimada kila kona, ana nyumba ndogo zisizopungua 5. Hawezi tu huyo mmoja anataka kumkata nusu, lakini machafu na uzinzi na uharibifu na ubadhirifu haachi. Mmoja hamwezi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni katika Qur'an, akasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, oweni watatu watatu, wanne wanne, wawili wawili au mmoja. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, kama hamwezi kufanya uadilifu mmoja tu. Hii sio faradhi, sio faradhi. Maana kuna watu wengine wanasema mwana Muislamu hawi na mke mmoja. Nani kakwambia? Sio lazima. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewaumba kwa ghariza. Kama weza kwako huwezi kuishi na mke zaidi ya mmoja, usiwalazimishe watu wote. Waache waliokuwa wanaweza kuwa na mmoja awe na mmoja, wawili awe na wawili, watatu na watatu, wanne awe na wanne. Kama tena wanne hawakutoshi tena, sijui situfanye nini sasa. Lakini wanne hao ni maximum kabisa, maximum kabisa, wanakutosha kabisa, wanakutosheleza kabisa, na Mwenyezi Mungu atakutosheleza zaidi na zaidi. Basi Bibi Hajar akawa mke wa Nabii Ibrahim kwa njia hiyo. Ukisoma historia na Qasasul Anbiya utamwona Bibi Sara anaumia, anaumia kwa wivu, hawezi. Lakini aliwezaje kumwambia muoe huyu? Bila shaka alisacrifice happiness yake kwa ajili ya kumfurahisha mumewe. Hii ni umudhaj au ni sampuli au ni aina ya wanawake bora wanavyokuwa katika majumba. Bila shaka wanawake wananisikia, na katika kitu kinachowakera na kuwaudhi hakuna kama hicho. Na msishangae hata hizo television kama wanatizama nyumbani zikazimwa, ikiingia mada hiyo tu zinazimwa, na ukawa ndo zungumzo le mitaani. Unaelewa kakosa mada ndo hiyo tu, kakosa mawaidha, keshaishiwa, keshafanyaje, kesha na vitu kama hivyo unaweza vikatokezea. Siku moja nimeenda Oman mwaka 2005. Wale wenyeji wangu wasema, bwana, mada yoyote zungumza, lakini mambo ya kuongeza usije ukaongea. Wanawake hawatakuja tena katika darasa, na tena watakusema kila pahala, watakusema kwa ubaya kila.